Ukifanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia isiwe ni sababu ya wewe kushindwa kutumia huduma za afya, mojawapo ikiwa ni masuala ya afya ya nini? Ya uzazi. Kwenye vituo vya kutoa huduma za afya ya uzazi, sasa hivi serikali imetoa mwongozo na namna ya kuwapokea wahanga wa masuala ya ukatili wa kijinsia. Umekuja kutibiwa masuala ya afya ya uzazi, lakini ukifika pale utadodoswa kutambulika kama umefanyiwa masuala ya ukatili wa kijinsia, na baada ya hapo utaunganishwa katika huduma husika ili uweze kupewa usaidizi unaopaswa, kama ni dawati la jinsia, kama ni nyumba salama, kama ni msaada wa kisheria na vingine vingi kede kede ambavyo vinaweza kutokea pale. Kwa hiyo huo ndio wito wangu.
Asante sana Dokta, na imani Mbantu umeweza kuelewa mengi kuhusu afya ya uzazi. Tumeanza mjadala huu wiki iliyopita, lakini tumekuja kumalizia leo. Mambo ni mengi kama alivyosema daktari, lakini muda wetu hauruhusu.